Kijani. Switch.
Darlene amekuwa mwanao sana na mmekuwa mkihang pamoja sana hata kwenye maisha ya kawaida. Ni msala gani ambao mshawahi kukutana nao mkiwa pamoja na ulianzia wapi au ilikuwaje mpaka huo msala ukatokea?
Msala kama msala hatukuwahi kupata bahati mbaya labda kukutana na majanga, labda sehemu tumeenda tumegombana na watu au labda vipi, hapana, je kutokea hivyo. Ila nakumbuka kuna siku tulikuwa tu kuna sehemu posta, kuna gorofa moja hivi, sijui tulienda kufuata nini hata sikumbukagi. Sijui tulikuwa tunazurura tu, sijui yani sijui hata kilitupeleka kitu gani. Nakumbuka dadangu Darlene hapo alinipa gari nigeuze nikaligonga nyuma. Kibinadamu nilikuwa najua ni hapa nimemkwaza, lakini kwake alichukulia kawaida. Mbali na hivyo, nakumbuka kuna kipindi kujaga skendo kama mimi na yeye yani kama tuna date hivi. Ile ilinikataga sana yani, lakini yeye kwake yani haukuwa mchongo, yani kwamba akamwambia vitu vya kawaida, kwa sababu mimi nilikuwa bado sijazoea yale mambo ya maneno maneno. Kwa hiyo kwa msala tukawahi kupata sana misala.
Unaona?
Mm.
Yaisha kufikia mpaka huko kwamba nyinyi wawili nyie.
Mm. Nakumbukaga hiyo, nakumbukaga hiyo. Ili trendi sana.
Kwamba wanatoka, wana date.
Ili trendi sana kabisa.
Okay.
Mm.
Lakini unajua bwana, kunapokuwa na ukaribu au ushikaji wa mtoto wa kike na wa kiume, alafu ukawa ni ushikaji tu wa kawaida, watu hawachukuliagi hivyo unajua.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine pia huwa inakuwaga inapelekea mpaka mikwaruzano kwenye mahusiano yako, yani wewe ambaye uko na urafiki na wewe mtoto wa kiume wa kike, si unaelewa?
Mm.
So natamani kujua kwa upande wa Mbosso, ilishawahi kutokea Darlene akazinguana na mtu wake wa karibu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sababu ya ukaribu ambao umekuwepo kati yake na Mbosso?
Mm.
Kuzinguana na watu wake ishatokea sana. Kwa wale ambao mimi nilikuwa nawafahamu nishaishuhudia sana. Lakini pia kuna muda anaweza akawa anataka apige labda huku na huku, sababu Darlene alikuwa mtu wa mishindo. Nikisema mtu wa mishindo, watu wa mjini wananielewa, mtu fulani wa kutaka kuzifunga yani kama akisema leo nataka nichape matukio ya hela, nichukue hela huku na huku na huku. Anaweza kaongopa huku akaongopa huku. Kuna siku labda mtego akataka kufeli sehemu moja, mimi nikaa katikati pale, oya huyo mjibu kwamba tuko studio, nikitoka hapa fresh. Kwa hiyo hizo nazo nishakutana nazo sana. Maana dadangu naye kipindi cha ujana wake alikuwa jambo kidogo, japokuwa alikuwa bandidu sana, alikuwa kauzo sana naye dada Darlene.
Masuala ya mshindo. Anakwambia watoto wa mjini wanaelewa maana ya mshindo. Yaani akiamua kupiga mshindo lazima kuna movie ichezeke hapo.
Alikuwa mwingi sana. Wasikia nikwambie kwanza.
Aya.
Leo mapato tunachukua 200,000 huku tunachukua shilingi ngapi, maisha mimi yaendelee, si unaelewa?
Alafu tunaishi kwamba tuko studio. Limeisha hilo.
Nimemuelewa sana Mbosso. Anyways, ni story gani huwa mnaongelea zaidi mkikaa pamoja?
Kipindi bado hajaolewa, kusema ukweli, tulikuwa tukikutana, anaweza akanishauri tu kuhusiana na mahusiano na mimi nikamshauri kuhusiana na mahusiano yake. Tukapiga stori za matani na makuzi makuzi mengi nini hapo kipindi hajaolewa. Lakini tangu olewe, mashallah, dadangu sasa hivi katulia kidogo. Katulia na mumewe bwana Isiaka. Kwa hiyo amekuwa mtu wa imani, anaweza kanishauri masuala ya kuamini sana ndani ya Mwenyezi Mungu, kuswali nini. Yaani kama mtu wa hivyo sasa hivi, yani ibada ibada za mara kwa mara. Lakini kusema ukweli upande wa umbea hajauacha. Yaani umbea anao mwingi dadangu Darlene, na tukiwa tunakutana kidogo ananipanipa mbili tatu za mjini. Unajua tena dada zetu hawa.
Na ikitokea Darlene katendwa kwenye mapenzi, huwa unaweza kumgundua vipi? Kwa sababu ni mwanao wa karibu na umekuwa unamjua almost miaka mitatu minne, si haba. So Darlene ikitokea ameumizwa, ametendwa, unajua kabisa hizi dalili leo kuna mtu kaumizwa kidogo.
Mm.
Huwa anakuwa vipi?
Mara nyingi kwa kipindi hicho kabla hajaolewa naweza nikasema alikuwa kama ana stress za mapenzi, unamjua kwa haraka sana. Anakuwa ni kawaida, mtu akiwa ana stress za mapenzi ni rahisi sana kumsanukia, kwa sababu unamuona tu yuko off mood. Unaweza ukamuongelesha hili akakujibu hili, lakini atakaa nalo baadaye atakwambia tu da, mtu fulani kanizingua sana leo, yani afu yani kishamba. Lakini yeye alikuwa hawezi kuongea eti kama mwanamke, yani anaongea ni kama si yani sijui inakuwaje jamani. Yani anaweza kwambia mtu fulani kazingua afu ananiita mambo ya kishamba kweli, alafu sijui ananichukulia vipi hivi, ananichukulia vipi huyu mdogo wangu, anaona anamzimikia sana. Nitamuonesha advertise huyo hata, yani ananichukuliaje? Yani ana itikadi hizo. Yani yeye alikuwa na uhuni mwingi yani. Yani romantic kidogo dadangu kidogo kipindi hicho ulimpitia mbali. Yeah, sasa hivi jamani kama Kajol.
Mbona Kajo?
Anakwambia zamani kidogo tu.
Haya mambo haya bwana, wanasemaga hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kabisa.
Kwa utaruka, utakutana tu na kiboko yako, utatulia, maisha mengine yataendelea.
Dada katulia sasa hivi.
Hata ami unajifanya mgumu, lakini kuna sehemu utashikika tu dada, utakuwa kama Kajo. Mambo ya kani tena.
Mm. Mm.
Ilishawahi kutokea katika ushikaji wenu mkazinguana hata kwa bahati mbaya na Darlene, kwa sababu unajua hamwezi tu mkawaga yani mkogo tu hivi siku zote, lazima kuna siku mmepinda kidogo, mmezinguana, mmechambana kidogo, maisha mengine yanaendelea, mnanuniana wiki nini.
Mm.
So nataka kujua kwa upande wa Mbosso na Darlene, ilishawahi kutokea hiyo kitu, yani mkazinguana kabisa, yani mkaminyiana switch moja kazima data, mwingine akapandisha kioo?
Kuzinguana inatokea, tushazinguana sana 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 tena. Yaani tunaweza tukazinguana kwenye makuzi, makuzi, makuzi yanaenda kudondokea kwenye ukweli, tunanuniana kidogo, baadaye tunaendelea. Yaani inatokea hivyo, yani ni mambo ambayo yanatokeaga, ila hatujafikia tu eti kununiana hivi ndio tumenuniana mwezi, wiki, sijui siku 4 siku 5, hatujafikia huko. Inatokeaga tu.
Mambo ya makuzi tena yakikolea, kuzi likienda kwenye utani, tunaelewana vizuri.
Utani ukidondokea kwenye ukweli unauma.
Na ukweli uwaga unauma hata kama ni utani.
We.
Na ikitokea Darlene anataka kupiga kibomu, unajua bwana kila mmoja uwaga na staili yake. Mimi nikitaka kutaka jambo langu tena nataka hela. Si huwa na story zangu tu, nataka kujua kwa upande wa Darlene ikitokea sana nataka kupiga kibomu, anataka jambo lake lieleweke lisishindikane. Kisingizio chake kikubwa huwa ni kipi? Maana watu wanazikaga sana watu unajua. Darlene inakuwaje?
Moja ya kitu ambacho Darlene hakiwezi ni kuongopa kipindi anahitaji hela. Yaani labda kwa kipindi hichi ambacho tayari kashakuwa mke, ila kwa kipindi hicho ambacho namfahamu mimi ndo tumezoeana yeye, tunazurura wote. Yaani anapoinua mguu yeye nimeweka mimi. Kwanza akitaka kumwomba hela huyo mwanaume anamwambia kabisa, bwana mimi nina shida na hela, nitumie hela, sina hela. Yaani eti sio eti ajizungushe sijui baby, si yani ana bwana yeye unanitumia hela unitumie. Kama huwezi kunitumia niambie, kama unanitumia pia. Yaani alikuwa ni bandidu. Yaani kiufupi hajawahi Darlene jamani kuwa romantic. Uromantiki kaupata sasa hivi kwa Bwana Isiaka. Kwa hiyo tumpongeze sana Bwana Isiaka kwa kumbadilisha dada yetu.
Makofi kwa hisia yake jamani. Dada sasa hivi amekuwa romantic.
Hey! Kashikika.
Ehe.
Bwana we, haya sema unajuaga kuna wadada wakogo hivyo, yani eti akitaka kuomba unajua baby, yani mimi mwenzio kiukweli mwenyewe hayo mambo siyawezagi.
Zamani akipiga invoice. Na sio baby, utasikia baby yake.
Nataka hela, nataka hela. Na mimi uzuri wake ni kwamba sijifichagi. Unanipenda mimi mwenzio napenda hela. Yaani tuko straight, hamna cha kupinda pinda.
Tuko straight.
Mimi napenda hela. Kwa kama unaweza mambo poa, uwezi babu tulia.
Tuishi.
Utaumia bure, mimi napenda hela of course.
Chapa lapa.
Sasa kwa nini nikufiche eti oh, we mimi napenda hela. Na ni pigo gani ambazo mtu akimletea Darlene lazima atamtazinguana? Kwa sababu unajua Darlene mwenyewe mtu mwenyewe ngumi mkononi. So pigo gani ambazo ukimletea lazima tu mtazinguana, zitalambika hapo, zitachapika, maisha yataendelea.
Mara nyingi akitokea amemheshimu mtu, so mshamshuhudia kuna washikaji wengi sana ambao walikuwa wanaheshimu, afu akawa anaita wanamletea itikadi za kutaka kumtongoza. Ndugu yangu, Darlene akikuheshimu akakuchukulia wewe kama kwenye njia nyingine kabisa, labda kaka, rafiki, alafu kamletea itikadi eti unataka umtongoze, eti umletee mambo ya mapenzi, atakuzingua akifanya masiara na ngumi atakufumua.
Athumani ngumi jiwe.
Kweli Mbosso anamjua.
Umeona sasa?
Mbosso anamjua.
Kuna vitu ambavyo leo actually umeweza kuvijua, pengine hukuwahi kuvijua before. Ushawahi kujua kama Darlene ni bandidu, yani kiasi kwamba yani haogopi, si unaelewa vizuri.
Hapana, leo tuko mara ya kwanza.
Labda mmeshazoea kwenye mitandao ya kijamii mnamuona kama ni tomboy, lakini kuna vitu fulani pia, kuna mahali anashikika, kuna mahali si unaelewa vizuri. So that's it kwenye Cha Kijani leo. Mbosso Khan Mshedede ametujana maswali kibao kuhusiana na Queen Darlene ambao pengine hatukuwahi kuyajua before. Na naamini kabisa huenda Darlene leo akana sikiliza hapo akamwasha. Kwa Mbosso umeona kwa yani ukaniseme kwa yani umepata nini labda?
Hivi unajiona nani wewe?
Unajiona kwanza unajikuta nani kwanza? Wewe kwenda kuongea mambo yangu kwamba tulikuwa tunapiga watu tuna kumbe yani watu wanajua kama nilikuwa nakuwa na watu wawili watatu. Leo unajua kitamu na maana bwana Mbosso bwana alikuwa anapinga sana ili jambo, lakini alhamdulillah limeweza kufanyika, limeeleweka. So that's it kwenye Cha Kijani. For more endelea kusikilizia sikilizia pia msanii mshikaji wako ambaye kama bado hajasikiliza Cha Kijani, mwambie soon kinadondoka pale YouTube, adondoke akitazama kupitia Wasafi Media.
Cha Kijani. Switch.